Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notification zaidi. Asante.
Asante. Kwa majina naitwa Ali Seif Mpale, ni kiongozi wa serikali ya wanachuo CDTI Uyole, nipo kwenye nafasi ya urais. Naweza kusema kutokana na semina ya leo, naamini wamenipunguzia mzigo mkubwa sana kama mimi rais wa serikali ya wanachuo, nikimaanisha ya kwamba mpaka sasa mtu ukimwambia afanye kazi yoyote ile, shughuli inayohusisha nguvu, inayohusisha akili, ataifanya kwa moyo mmoja, kwa sababu tayari ametengenezewa uzalendo ndani ya nafsi yake. Kwa mimi kama rais, kwenye mindset yangu mimi nimeshukuru kuja kwao, kwa sababu tumejulishwa nini maana ya uzalendo hata tukienda kwenye maeneo ya kazi, kwa sababu naamini wote tunasomea kazi. Kwa kama tunasomea kazi, naamini tutaenda kwenye jamii ili tuwatumikie jamii yetu ambayo imetukuka, basi tutaitumikia kwa uzalendo bila kujali mdogo, mkubwa, wala mtu wa hali ya chini. Tutawajali kwa usawa kabisa na tutafanya kazi kwa pamoja. Kwa hiyo wametujenga in general kuanzia hapa mazingira ya chuo, hata mimi wamenipa urahisi. Saa hizi naamini hata mtu nikimweleza kitu cha kufanya volunteer, basi atajitolea. Naamini ni moja ya mafanikio ya hii semina.
Kwa jina naitwa Catherine Tobias Kaombwe. Mimi ni mwanafunzi wa chuo cha CDTI Uyole Mbeya. Ni O level ya Inter 4 mwaka wa kwanza. Kwa somo la leo nimeelewa jinsi ya uzalendo wa kutetea nchi yangu na serikali kwa ujumla. Kwa hiyo ni umuhimu ambapo inaweza kanisaidia mbeleni kupata kazi na kuelimisha wanajamii wengine kujua jinsi ya uzalendo wa nchi yao.
Kwa jina naitwa Nixon Daudi Chimosa, niko chuo cha Community Development Institute Uyole. Semina kwa kweli imekuwa ni nzuri zaidi kwa sababu nimepata baadhi ya mambo ambayo nilikuwa siyajui katika swala zima la maadili ya kazi katika mashirika tofauti ambayo nitaajiriwa, lakini pia sio mashirika tu, katika ngazi ya serikali ambayo pia inahitaji uwe na semina kidogo ya maadili ya kazi. Mimi nashukuru kwa hili, lakini pia katika swala zima la utiifu katika sehemu za kazi ama sehemu ya kuajiriwa, lakini katika jambo kubwa la kupata idea ama kupata uelewa kuhusu swala zima la kupata ajira sehemu mbalimbali ama katika swala zima la kupata uelewa vizuri kuhusu maadili ya kazi. Nashukuru kwa hili, nimepata vizuri kabisa. Shukrani za dhati.
Naitwa Brandina Ignas, niko Interlevel 4. Kitu ambacho nimekielewa kwenye semina ya leo ni uzalendo, kwamba mzalendo ni yule mtu ambaye anakuwa anaijali nchi yake na kuipenda, yani anapigana kwa sababu ya watu wengine walioko kwenye hiyo nchi yake. Hapigani kwa sababu ya yeye peke yake, anapigana kwa sababu yake yeye na kwa sababu ya wale watu wengine. Hicho ndio kitu nilichokielewa.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notification zaidi. Asante.